Bwana, kwanza nashukuru Mungu niko vizuri. Tumekutana sote Superdome hapa kuweza kujua kile ambacho kinachofanyika, mkutano wa kikatiba wa kikosi cha wananchi Young Africans. Kimsingi kwangu kuna mengi ambayo nimeyaona, ni kama mfano wa kielelezo cha mfano wa kuigwa katika timu zetu. Mos ni namna ambavyo walivyoandaa tukio lao. Ni ngumu kuona Wanachama wanajisajili hapa au wanalipa kadi hapa, ni kwa sababu walifanya maandalizi kitambo. Kwa ni mfano wa kuigwa pia, watu wanaingia katika ukumbi kwa utaratibu. Ni kitu ambacho nimeona katika upande wa vilabu vingine wanapaswa kuweza kulifanyia hili. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba hata katika mfumo wa wajumbe kutoka katika matawi mbalimbali kuja wajumbe watano ni mfano wa kuigwa sana. Unajua mnaposhonana sana, na ndio maana kuja kuona katika mikutano mingine ya kikatiba ya vilabu vingine tunakuwa tunashangaa kwa nini wajumbe wameanza kulala. Kumbe ni kwa sababu wako nyomi, wengine ambao hawana sababu za msingi kuwepo kwenye ukumbi. Kwa Young Africans imetoa funzo tosha kwamba mfumo thabiti wa kikatiba ya kwao wanapaswa waje wajumbe wangapi. Unanipata vizuri? Yaani kwenye mkutano, yani hakuna haja ya kuweza kujazana kama nyumba natoka Serengeti kwenda Nairobi, haiwezekani. Kwa hiyo niwapongeze sana. Yes, hakuna haja hiyo. Huu ni mkutano wa kikatiba. Njooni na hoja za msingi, wanachama ambao waliokuwa hai. Na ni mfano wa kuigwa tena kwa sababu wameshatangaza matawi ambayo yenye sifa ya ambayo yanatakiwa kutoa wawakilishi, yamekidhi vigezo. Maana yake nini? Ni mfano wa kuigwa. Sio wote kama mmeingia kwenye gulio. Hapana. Njooni kwa utaratibu huu. Na ndio maana nasema kwamba Yanga ni mfano wa kuigwa. Wengi hawapendi. Leo yako matawi ambayo yamekosa sifa, lakini watu hawaleti lawama. Kwa sababu gani? Wanajua kwenda kinyume na utaratibu wa kikatiba.
Ndio.
Zaidi ya kuipa shime timu yao kwamba yes, hapa sisi tuna mali tumebugi, lakini hii ni timu yetu. Huji kusikia masononeko. Mimi Yanga Africans ninawapongeza katika ile ambayo wamefanya. Sijaona mwanachama yote kulala ukumbini, sijaona.
Ndio, Ibrahim Ambokile, chuma cha Kijerumani. Tumesikiliza mambo mengi sana yamezungumzwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama 2025. Lakini yako machache ambayo nimeainisha mimi na ningependa sasa wewe kwa faida ya watazamaji uweze kuniambia namna ambavyo umepokea. Ikiwemo tuanzie hili la thamani ya Young Africans ni inakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 100. Ni mara tano wanasema zaidi ya mtani wao, maanake ana bilioni ile 20. Kitu gani ambacho unaweza kusema thamani ya Young Africans ni kweli thamani halisi kwa namna ambavyo ukiitizama Young Africans chuma cha Mjerumani?
Of course ukiangalia thamani hii inaletwa kutokana na uongozi ambao upo katika mfumo ambao ni bora. Ni rahisi sana Young Africans kujua kosa liko wapi na ukamkamate nani. Ni tofauti na klabu nyingine. Hii thamani wameitengeneza kwa muda wa miaka 4 au misimu 4 peke yake. Thamani ya misimu 4 kwenda katika bilioni 100. Mimi nadhani sio kuiacha mbali tu Simba Sports Club. Simba inapaswa kujifunza kwa Young Africans. Kuacha siasa za uhuni ambao wanazoendelea nazo. Huo ndio ukweli. Changamoto yangu mimi ni moja tu, kupasua ule ukweli. Katika kipindi cha misimu 4 thamani ya Young Africans bilioni 100. Maanake thamani hii inamfukuza Mo pale Yanga Simba Sports Club. Yes. Thamani ya bilioni 100 katika misimu
thamani hii ambayo imetangazwa leo
ni thamani imeacha Simba mbali sana. Na hili utakuwa ni mtu wa hovyo kushangaa Yanga kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4. Yaani timu ina thamani ya bilioni 100. Kweli ishindwe kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4 ni uenda wazimu mchana kweupe. Kwa hiyo hii thamani inaendana na namna ambavyo Young Africans mfumo wao waliokuwa nao. Mfumo wa Young Africans ndio mfumo ambao vilabu vingi wanapaswa kuufanya. Leo hii wanachama Young Africans ni zaidi ya 91,000, si ndio? Na vipointi vyake. Niletee wanachama unao wangapi? Lakini hawa wanachama unawapataje? Kwa sababu ya mfumo bora. Young Africans hapa imemchochea Mo Dewji aweze kuondoka Simba. Ndio ukweli.
Ndio.
Bilioni 100 wewe na bilioni 20. Hii ni dharau, dunia haina huruma. Yaani thamani Haina huruma.
Dunia?
Thamani ya Yanga bilioni 100. Wewe unatoka na kidali eti thamani yako bilioni 20. Haiwezekani, unapokelewa milembe asubuhi sana.
Young Africans wameiacha mbali sana Simba Sports Club. Huo ndio ukweli.
Na hii ndio inawafanya labda kuweza kuwatunishia labda misuli vilabu kutoka Uarabuni, kwa sababu tunaona hapa inatajwa kwamba kuna ofa ilikuja ya mwisho ambayo ni bilioni 5 kwa Clement Mzize, lakini Young Africans wamesema msimu huu wanamhitaji na wamembakisha, wamempa mkataba, lakini inatajwa ndiyo mchezaji ambaye analipwa zaidi ndani ya Yanga, lakini katika ligi yetu inawezekana pia akawa wa kwanza au wa pili kwa kulipwa.
Kwanza niseme kitu kimoja, sifa ya timu kubwa ni kubaki na wachezaji wenye thamani kubwa. Hiki ambacho Young Africans wamekifanya ni sifa ya timu kubwa. Haiwezekani tu mchezaji from nowhere huko pesa nyanya masalo umeuza, haiwezekani. Kwa wanachokifanya Young Africans kuwasumbua Yanga. Unajua Yanga kuibomoa Simba mara tano mfululizo ni kutokana na mfumo bora. Yaani Simba haijagongwa mara tano mfululizo kwa bahati mbaya, ni kutokana na mifumo yote. Young Africans ina sifa ya kuwa timu kubwa ni kubaki na wachezaji wenye thamani kubwa, ndo hawa kina Clement Mzize na wengine. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Simba haijafungwa kwa bahati mbaya, imefungwa kutokana na mfumo bora uliokuwa nao Young Africans. Na wakumbusha,
Ndio, wakumbushe.
Wakati nimesikia kelele nyingi sana, Babla amerudi, Babla amerudi, sikilizeni, acheni uhuni.
Na Crescentus Magoli.
Nisikilize wote wale. Babla msimu wake wa mwisho yuko Simba Sports Club. Young Africans haina thamani hii. Young Africans inatembeza bakuli chini ya kocha Mwinyi Zahera. Uongo kweli?
Sahihi.
Sasa Babla anakuja katika huu mfumo, cha kwanza kajificha kama mjumbe. Manake Babla kwenye vikao vya Simba anaitikia amin kama yuko kwenye dua, hana maamuzi.
Yeah?
Yes. Wananipata vizuri? Kwa hiyo ujio wa Babla Ndio mzee, wala hamna shida, limepita hilo.
Yaani ndio mzee zinakuwa nyingi.
Hakuna kipingamizi. Kwa hiyo Simba ili waje wawini Young Africans, cha kwanza ni kuboresha mfumo wao. Ambao ukiangalia kuna somo ambalo tumelipata kutoka kwa Alex Mgongolwa na Engineer Hersi Said. Baada ya kuanza mchakato wa mabadiliko, wakasema ili value ije. Hii value ya Yanga leo hii imekuja kutokana na mafanikio ya misimu minne. Unataka kuniambia Yanga Africans ingekuwa haina vikombe leo hii, nafasi ya tatu kama kipindi ambacho Simba ilishika, ingekuwa na thamani hiyo? Sio kweli. Maanake thamani ya timu ni mafanikio. Unakuja kuthaminisha. Si ndio? Hata wewe unapokwenda kuoa mwanamke ambaye amesomeshwa na wazazi wake hadi kufika chuo kikuu.
Na hapo hapo nachomekea Ambokile chuma cha Mjerumani.
Ndio, chomekea, hamna shida.
Kwa thamani hiyo sasa tutarajie kuiona Young Africans kwenye msimu huu kimataifa ikifika mbali zaidi?
Ndio. Of course kimataifa Yanga imekuwa na changamoto kubwa. Ligi ya mabingwa robo finali, hatua makundi, Confederation finali. Bado Young Africans wana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu tukienda katika vilabu ambavyo vina investment kubwa barani Afrika, huwezi kuitaja Young Africans, utaanza Ahly, Esperance, Berkane, lakini kwenye pitch ndio maana tukaona msimu huu Simba bajeti yao ni tofauti na Berkane, lakini ikakutana finali. Kwa inategemea. Unajua swala kufika finali, hata kama uwe na uwekezaji mkubwa vipi, si ndio? Lakini kama kwenye kiwanja unafeli kwenye mbinu na ufundi na quality ya wachezaji utafeli. Kwa Young Africans wamejitahidi kuleta wachezaji ambao hata wana Simba wana Yanga wote wamewaona. Sasa kufanya vizuri katika mashindano ni approach ya kocha kulingana na game. Anaingiaje kwenda kuiface Berkane? Anaingiaje kwenda kuiface Mamelodi? Hilo ni swali lingine. Lakini so far naamini kabisa kwamba sitegemei kuiona Young Africans kutetereka kwa kiwango kikubwa katika mashindano. Unajua mahali ambako tumefika, kitendo cha kuwa na foreigners wengi kimetupa confidence kubwa sana katika vilabu vyetu hata kwa national team. Kwa hiyo sitegemei kuiona Young Africans kuteseka.